Karibu tena, tunarudi hapa ni Suitland Channel. Mwalimu wako ni yule yule Imani Amos. Tunaenda kuangalia aina nyingine ya nguo ambayo hatujaigusia kabisa. Tumeshajifunza suruali, mashati, kaftani, akibada, suti aina zote tumeshajifunza. Leo sasa tunakuja kujifunza ili kamilike three piece suit lazima kuwe na waistcoat. Waistcoat ni kizibao. Waistcoat ni kizibao. Kwa hiyo lazima tuwe na waistcoat ndani, ndio maana tunakamilisha three piece suit. Kuna two piece suit, suit ambayo haina kizibao, na three piece suit, suit ambayo ina koti, waistcoat na suruali. Sasa twende sasa tukaangalia namna ya kukata kile kizibao chetu ambacho tutakivaa ili kukamilisha ile three piece suit. Tumeshakata suruali hapa, kwa hiyo hii ni kitambaa kilichobaki kwa ajili ya ile kizibao. Tunaenda kuchora kwenye kitambaa chetu hiki. Sasa kizibao kina namna fulani hivi. Tutapiga kwanza mstari kwa ajili ya ile button stand hapa. Sawa. Kwa hiyo ile button stand itakuwa ni inchi 1 na robo. Inchi 1 na robo, inchi 1 na robo. Sawa. Tukishamaliza kupiga inchi 1 na robo, tutakuja kupiga urefu. Urefu wetu ni 23. 23 hapa. Mimi huwa naongeza inchi 1 tu. Kwa hapa naweka hapa. Yes, urefu ni 23. Kwa hiyo naongeza inchi 1. Kwa hiyo hapa tutapima bega. Bega ni 13. Bega la kizibao ni 13. Tuna hatuongezi chochote. Kwa hiyo hapa tutapima inchi 7 kutoka hapa mpaka hapa. 7. 7, 7 na nusu. Sawa. Kwa hapa tulipopima 7 na nusu ndio tutapima kifua. Kifua ana 34. 34. Pia hapa tunaongeza nusu hapa mpaka mwisho. Umeona? Sasa katikati, urefu katikati hapa 15 na nusu. Kwa hiyo ukigawa kwa mbili hapa unapata 8 kasoro. Sawa? Unapiga mstari wako hapa. Unapiga mstari wako hapa, hapa ndo tumbo. Hapa ndo edge yako inapoishia kizibao chako. Umeona? Sasa hapa tumbo na 30. 30 gawa kwa 3 unapata 7, no, 30 gawa kwa 4. Kwenye vipimo vya kizibao tunagawa bega mara 2, kifua mara 4, tumbo mara 4, hips mara 4 kwenye kizibao. Kwa hiyo vipimo vyetu vinaanzia hapa. Hii ni kwa ajili ya button stand au placket ya vishikizo. Kwa hiyo vipimo vyetu vinakuwa vinaanzia hapa. Umeona? Tumepata 7 na nusu. Baada ya kugawa kwa 4, 30 gawa kwa 4, tutaongeza nusu. Huku ni 32. Ukigawa kwa 4 unapata 8. Unaongeza nusu. Sawa? Sasa shingo ni inchi 3. Naona? Kwa hiyo hapa ni 13 hii hapa. Tukishapiga hapa tutanyosha mstari wetu hapa. Tukishanyosha mstari wetu hapa tutapima inchi 1 hapa.
Ukishapima inchi moja hapa, tutaweka hii hapa rula yetu hii. Umeona? Ukishapima hapo, tutapiga mstari wetu huu. Tukishamaliza hapo, tuta shape. Kumbuka kipimo chetu kinaishia hapa juu eh? Umeona? Tukishamaliza hapo, sasa tunazo shingo za aina nyingi sana za vizibao. Sawa? Tunayo shingo ambayo imechonga V hapa, inachonga tu V kawaida. Tunayo shingo ambayo ina round hapa. Tunayo shingo ambayo imenyooka hapa. Tunayo shingo ambayo inaenda hivi. Kwa hiyo ni namna ambavyo wewe utajichagulia. Kutoka hapa hadi hapa utaweka inchi 2.5. Sawa? Inchi 2.5 hapa utaacha inchi 1. Utapiga hivi. Sawa? Hapa utaweka inchi 2.5. Utapiga hivi. Sawa? Alafu kutoka hapa hadi hapa utapima vishikizo vyako, utaangalia nataka kuwa na vishikizo vingapi kwa interval ya inchi 4. Kishikizo cha kwanza kitakuwa hapa, cha pili kitakuwa hapa, cha tatu kitakuwa hapa, cha nne kitakuwa hapa. Sawa? Kwa hiyo kwa nature ya kizibao unachokitaka ni hichi hapa. Umeona? Kwa hiyo sasa hapa tutakuwa tumepima bega, kifua, tumbo, hapa button stand, no, hapa hii mlalo. Kwenye kizibao lazima mlalo. Hapa tutaenda kukatia kigeuzia, aidha unageuzia kitambaa au unageuzia nini. Kwa hiyo mbele kidogo lazima pawe parefu, nyuma pawe pafupi. Umeona? Ngoja tukikate ili uone kabisa. Alafu kabla tujakata tutakuja katikati ya hapa 8. Kwa hiyo inchi 4 hapa. Hapa tutapiga darts. Umeona? Hapa tutapiga darts. Kwa hiyo tutakata kizibao chetu. Kwa hiyo hapa lazima ushape vizuri ili ije ingie kwenye kwapa vizuri kabisa, isije kaning'inia ikawa kama Umeyazima. Umeona? Kwa hiyo hii ndio kizibao chetu. Kwa hiyo hapa tutakata ile darts yetu hapa mpaka hapa. Umeona? Tukishamaliza hapa tutakatia facing tutakatia, lakini kabla hatujakatia facing